Kote hapa najulikana mimi ndo mama muuza wali maarufu Kitutu. Kitutu, napika wali una nazi, napika dagaa zina nazi, kila kitu nazi. Mmeniroga mmeshindwa. Tanieleza nini jamani wateja wangu vipi? Si unajua niko peke yangu. Wasichana leo umekuja na Mwarabu. Karibu dada. Yani hapa ndo kwa Kitutu. Ukienda kula kwa mtu mwingine ukiumwa tumbo, umlaumu bwana shemeji. Si unajua tena watu wanapika kichafu, lakini Kitutu mimi nina marashi, Kitutu mimi nina udi, nina ubani, nina kila kitu. Baba, mmesema niwape ugali eh? Hamna tabu. Jamani karibuni. Yaani hapa kuweni na amani. Mwarabu wa Dubai. Jamani. Jamani karibuni leo mambo pambe tu hapa. Leo pambe pambe hatari.
Kitutu. Kitutu.
Mwarabu.
Mbona kama mboga haina chumvi?
Mbona mboga ina chumvi hii jamani? Mbona chumvi ipo jamani? Au hujaweka pilipili? Mbona kama chumvi ipo? Mimi naisikia mbona wewe tu mdomo wako. Na wewe chumvi hamna?
Chumvi hamna.
Bwana. Chumvi mbona ipo? Chumvi ipo bwana. Ipo bwana chumvi bwana. Unajua mambo mengine?
Wewe Kitutu.
Karibu.
Chakula kipo?
Cha kutosha tu.
Chakula gani kipo?
Wali nazi, maharage nazi, dagaa nazi.
Weka ugali, weka ugali mboga kama zote.
Mpaka nazi nimetia nazi.
Yaani kuna mijanamke michafu. Yaani yeye kila siku uko bize na miubwabwa ubwabwa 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 kukicha ubwabwa hadi kufagia anashindwa. Yaani huyu. Mimi nafanya wema tu kwa sababu yani mimi na uchafu vitu vili tofauti, lakini la sivyo. Na mito yake chooni anaiweka mpaka mlangoni.
Wewe kitu gani? Kama sio uchawi nini jamani, nawangiwa mchana kweupe unaniwangia we dada. Yaani umeacha kule kwako kote kufagia unakuja kufagia kwenye mpaka wangu kisa nini?
Huna haya wewe. We huna haya eh? Mwanga gani unaojua wewe? Mwanga wewe unaenda kuuza ubwabwa afu hujui kama kuna zamu ya usafi huku nyumbani. Unakumbuka lini ulifagia wewe?
Wewe una haya eh? Yaani mimi niache kwenda kutafuta riziki, niache kwenda kuuza chakula, mtaa mzima huo ananijua mimi mwanamke mjasiriamali, nikae nafanya usafi hapa hapo, alafu kodi utanilipia wewe?
Ukauze miubwabwa, jifanya eti nauza ubwabwa, sijui nauza kitu gani? Hayo maubwabwa kama kwako tu mchafu wa ubwabwa hivi kuna ubwabwa kweli huko kuna vituko jamani.
Yaani wewe dada, nitakuja kukupiga ngumi kila ukiikumbuka utakuwa unakwepa.
Oh no.
Kila ukiikumbuka utakuwa unakwepa kwa sababu naona kama dharau zimezidi.
Tena zimezidi mno, manake naona kama yani sijui kama unajicholesha, sijui naongea na kituko gani mimi.
Kwanza pisha kwenye mpaka wangu. Toka, rudisha huo uchafu.
Ndio naondoka.
Njoo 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 njoo. Naomba uchafu wangu nirudishie. Rudisha uchafu wangu hapa. Sitaki maneno na wewe.
Ah, kumbe naurudisha.
Rudisha.
Naurudisha.
Rudisha.
Naurudisha uchafu.
Rudisha. Mwanga mkubwa wewe.
Mwanga wewe na familia yako mbwa wewe.
Mwangalie, mimi nitakuja kumuua huyu jamani. Mimi unajua hasira zangu nazijua mwenyewe. Yaani nikija kukasirika, nitakuja siku moja huyu mwanamke nimfanye kitu kibaya au nimwekee sumu huyu kwenye chakula chake akiacha pale nje. Mbavu.
Oya, watu wenyewe wako wapi?
Anakuja mshikaji wangu.
Unajua unazingua.
Najua
Muda muda muda, mimi na mambo yangu ya kufanya unajua eh?
kaka, nielewe basi.
Ndio maana hapo mimi nakwambia ndugu yangu tulia. We mtu una mke unahangaika, unahangaika na nini?
Tulia basi.
Unahangaika na nini ndugu yangu?
Mpaka uongee basi.
Ah, unayumba.
Aya!
Uwe. Kaka vipi mshikaji wangu?
Ah, safi, najua nimekuweka.
Ah.
Sawa. Na katika kukuweka lazima uumie. Unajua nimechelewa.
Sio mbaya.
Route ilikuwa ndefu sana.
Niambie.
Sawa. Hii Dubai. Sawa. Ngoma hii Nigeria.
Nigeria Dubai.
Japo wote unajua Kiswahili. Mimi wewe tu chagua. Au nataka nikupigie nani huko unachagua.
Ah.
Atizi doli sindi koli tu.
Oya.
Ila fresh.
Mimi nakugea nusu saa tu hapa.
Oya poa mwanangu.
Muda mwingine umpoteza mwenyewe.
Sawa nimekuelewa mshikaji.
Wewe sasa hapo.
Kwa sasa
Hapo wewe. Sawa, hapo wewe. Una chagua. Kama wote sawa, mimi nakusikiliza.
mimi Nigeria hapa.
Unachukua Nigeria?
Nigeria.
Wewe eh?
Huyo next time.
Sasa
Unajua ukichukua white inakuwa kama vile mazeluzelu tena.
Ndio.
Black white fresh.
Sawa. Sasa mimi huyu kumalizana naye.
Fanya hivi. Nakurushia kwenye simu.
Mwisho ukaji kwa nani uko kwa twende. Nani ndo kumalizana kwa
Muuze ubwabwa yupo? Hata sijui shoga yangu, maana hata sijaona viatu leo pale. Sijui kaenda kuswampia wapi.
Muuza ubwabwa mwenye nyota ngumu sijawahi kuona. Buza yote hii.
We.
Bwana wa maana huna hata king'asti. Atafute hata king'asti ya kile. Mambo ya Buza mazito majirani.
Umenoga majirani.
Mbea mkali.
Hatari shoga yangu.
He? Bibi wewe ndio nini kutema mate mbele ya mboga yangu?
Tena nilikuwa nalitafuta la bara na pwani. Yaani wewe kita kuniweka mdomoni mtoto mwanamke mwenzio. Sipumui, silali, sikai, sichuchumai. Yaani wewe kutwa kunisema mimi. Eh? Si bora yangu mimi muuza ubwabwa nina uhakika na ugali kuliko wewe bwana na kuijia sana za usiku eti nina bwana kwa bwana gani shoga yangu? Haya na wewe mweusi kama gunia la mkaa usokaa kwako ukapumzika, usokaa kwako ukatulia, usokaa kwako ukafanya usafi asubuhi yote kwenye majumba ya watu nini? Kazi kunitia mdomoni. Nimekukosea nini? Umeondoka nyumbani kwako sijui hata kama usafi umefanya. Mwangalie uso ulivyompalama vile. Ninawachukia nyinyi. Yaani nimo ndani nawasikiliza tu na niliweka viatu vyangu ndani ili ujue sipo naijua tabia yako. Kutwa kunisema, kutwa nimekaa mdomoni mwako. Oh, muuza ubwabwa haolewi, hana bwana, na mwaka huu mtanijua mimi nani nakwambia. Na nakwambiaje huu mkojo leo ndio utakuwa maji yenu ya kuoga. Mwanamke kamili asogee hapa. Nimepiga mpaka.
Hivi unanichukuliaje kwanza wewe?
Kama wewe mwanamke kweli, vuka hapa. Kama wewe kweli mwanamke umekamilika, vuka.
Kwanza wewe hivi unanichukuliaje wewe?
Nakwambiaje?
Wewe unanichukuliaje?
Wakabaji wa huu mtaa wote mimi ndo kiongozi wao.
Na ndo
Kama ulikuwa unijui, mimi naweza nikakupiga pigo moja.
ndio sikiliza nikwambie, ndio maana nikakwambiaje mimi sigombani na mdangaji.
Wewe
Eti muuza ubwabwa, wewe unauza ubwabwa?
ugombana nani? Mdangaji nani?
Wewe nitakufanya vibaya.
Ah, bwana Khan, bwana Khan. Khan baya.
Vipi bwana?
Ah, safi. Kuona kama kasakina umewaka.
Alafu mwanangu unaona umechangamka vipi, una mchongo nini?
Wewe naishiwaje mimi michongo? Siishiwi.
Acha.
Mimi sijawahi kuishiwa.
Nipe mchongo.
Yani bwana mtaani bwana kuna dili moja kali sana. Sawa, nataka nikupe tupige mchongo. Sawa. Yaani najua mimi napata na wewe kuna nafasi yako unafanyaje?
Ndio, nasaidiana.
Unapata. Sawa. Wewe mzee wa totos. Bwana kuna dada mmoja hivi, sawa. Yaani huyo dada huyo, sawa, mama ntilie. Sawa, ana watu hivi. Wale vichenchene vyako wale tagi. Watu watoto vile chula au amejaa, yani yeye yuko nalo tagi. Kwa sababu ile kwanza huyo hapa.
Usiniambie.
Ah, anang'enga huyo.
Sasa mimi na mke.
Hii ndo ya mchongo, sawa. Yule anataka kuwakata vilimilimi wale wa mtaani wanaomsema sema vibaya. Oh, hujaelewa. Oh, sijui vile vile. Kwa hiyo anataka kuzuga. Sijui umenielewa. Ila wewe umoi kweli.
Nishakuelewa. Mchongo.
Wewe unakuwa bwana harusi wa mchongo. Sawa. Tunaenda kwa sababu yule anataka kuzuga kwamba ana mume pale mtaani ili biashara zake ziende vizuri. Sijui umenielewa.
Sawa. Sasa mimi nafaidika nini hapa?
Sasa mimi naweza nikupeka mtungi wa vibwengo bwana, sikupeke mtungi wa vibwengo. Unachofaidika wewe pale, Totos yule ana tagi la Totos. Sasa mimi ninachokitaka kitu kimoja, suti yako ile.
Suti iko.
Alafu unajua kitu gani unajua? Kitacho bengi. Wewe unajua.
Basi. Basi.
Fresh basi wewe. Fanya.
Kama ilivyo ada, MC wenu ni mimi hapa ambaye nimekonda nje ndani nimenenepa. Tulieni muone mambo makubwa sana. Sawa? TANESCO wana chuki na bibi harusi na ndio maana wamekata umeme, lakini akiharibiki kitu. Mambo yote yataenda sawa sawia. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Bibi harusi nitamkaribisha. Yeye ndiye atakayetoa burudani hapa katika shughuli yetu leo. Bibi harusi, uwanjani wako.
Sipendi kusema naogopa lawama, walimwengu nawajua.
Wewe.
Japo yatauma mambo ya wanadamu, bora kuwapotezea.
Wewe.
Jamani, bi harusi nimependeza sijapendeza? Umependeza. Nimenoga sijanoga?
Umenoga.
Nimeagiza mtu kutoka Dubai kanifanyia makeup. Kwa hiyo jamani, kama mnavyoniona nimedabuka. Kwanza siolei na Mtanzania. Mume wangu hana shida ndogo ndogo. Hivi ninavyowaambia jamani, mimi napelekwa nchi za nje.
Wewe.
Sio shida zangu. Bila kusahau jamani, tusipoteze muda. Mume wangu mtarajiwa, karibu.
Jamani, vigelegele kidogo basi.
Wetu mimi naomba msogee huku sasa. Sogeeni huku.
Asante bwana MC.
Ewa.
Sio shida zetu. Jamani, la ya mume upate mume mwenye rangi ya tofauti, au sio? Asanteni sana jamani.
Mume wangu unaoa kulikoni?
Hapana, sio mke wangu, sio. Ni maigizo tu haya.
Hapana. Hapana, haya sio maigizo. Basi kwa hiyo.
Ni mke wangu.
Msiogope sana. Mume wangu kidogo ameenda kutafuta honeymoon.